Vijana wetu wa sasa hivi wanaweza kujiuliza ilikuwaje kuwaje Mzee Mwinyi akaitwa Mzee Ruksa? Kwa nini aliitwa Ruksa? Jina lake la utani hilo. Sisi sote tunafahamu aliipokea nchi kutoka kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na wakati anaipokea nchi bado vitu vingi vilikuwa hatuvipati. Yeye akalifungua soko lile kwamba sasa ruksa, wewe unataka kuagiza sijui unataka kuleta sabuni, unataka kuleta nini, ruksa, ruksa.
Sawa sawa.
Yani unataka kuleta sukari, sio unataka kuleta nini, ruksa, unataka kuleta nini.
Yaani kama mimi sasa hivi ninavyoitwa mzee wa Dezo.
Akaifungua nchi.
Kama mimi sasa hivi ninavyoitwa mzee wa Dezo.
Huyu mnaita
Mimi ninavyoitwa mzee wa Dezo.
wewe, wanakuita mzee wa Dezo, wewe wanakuita
Mzee wa Dezo.
na huyu bwana mwingine anaita mzee King Mende.
Chumvi.
Eh,
Yani mimi nakumbuka vizuri sana. Unajua nilikuwa napiga hesabu hapa kwamba Mzee Mwinyi aliacha urais wake mwaka 1995 ndo akaingia Mzee Mkapa.
ndio ndio
Nikipiga hesabu mwakani, wakati Mzee Mwinyi anakwenda kutimiza miaka 100, Mwenyezi Mungu hajapenda, ilikuwa inakwenda kutimia miaka 30 tangia ametoka madarakani. Kwa hiyo ina maana katika hesabu za kidunia tunasema hivyo ni vizazi vitatu. Yani 3 generations, yani miaka 10, 10, 30. Na Tanzania asilimia karibia 70
ndio,
ya idadi ya Tanzania umri wao yani ndio hiyo. Kwa hiyo ina maana asilimia 70 ya Tanzania walikuwa hawajazaliwa wakati Mzee Mwinyi, au hata kama walizaliwa walikuwa wadogo sana. Kwa hiyo hawamjui Mzee Mwinyi, hawajapata impact yake.
kabisa kabisa kabisa,
Sasa kabisa kabisa, yani very simple. Yani wengi hawamjui Mzee Mwinyi. Tumebaki wachache sana.
hawamjui
Hiyo ni very simple na ndio ukweli. Asilimia 67 ya Tanzania ni kuanzia miaka 30 kushuka chini huko. Kwa hiyo hiyo ni very simple.
kweli.
Sasa umesema vizuri sana. Mimi nakumbuka vyema sana. Kuna kipindi kulitokea vurugu kubwa sana. Ilifanywa na baadhi ya wenzetu, lakini walikuwa wakitumia mgongo wa Uislamu. Walifanya maandamano na fujo, na mojawapo walivamia mabucha ya nyama ya nguruwe.
Mabucha yale ya nguruwe pale Kigogo pale,
Ilikuwa ni heka heka, na rais alikasirika sana. Sasa rais alikasirika, wakati huo Mzee Mwinyi akahutubia, ikabidi ahutubie taifa na kukanya kwa kitendo kile, kwa sababu ilikuwa ni tishio kubwa sana la amani, sababu ilikuwa inakwenda pabaya.
ni kweli, ni kweli, miaka 90, ni mwaka 90 nafikiri ule, ni kweli
Ilikuwa ni kitu kibaya sana kwa yule.
kweli,
Sasa wakati anahutubia ndio neno ruksa likatumika. Anayetaka kula nguruwe ruksa, anayetaka kula nini ruksa.
ndio
Yaani alitumia neno ruksa katika ile speech yake kwa ukali sana. Na ni mtu mmoja hulka yake ni mpole. Kwa hiyo ile neno ruksa likatoholewa kuanzia siku zile.
ndio ndio,
Yaani kuanzia ile speech kwenda mbele ndio akaitwa mzee wa ruksa. Sasa hiyo ikaendana na hiyo dhana ambayo umesema wewe sasa. Kwa sababu alipokea nchi tuko na mfumo wa uchumi ambao umefungwa, centralized economic.
mfungwa, ndio,
Uchumi wetu ulikuwa unamilikiwa na dola. Dola ndio ilikuwa mpaka maduka ya kuuza sabuni ya dola ya serikali. Kila kitu kilikuwa kwa serikali.
ni kweli, ni kweli.
Kulikuwa hamna private sector yenye kabisa yenye inayoeleweka. Kwa hiyo Mzee Mwinyi akaingia akasema, jamani, kuanzia sasa uchumi wetu tume decentralize. Unakwenda kwa watu, private sector ikafunguliwa rasmi.
Aliifungua nchi.
Kwa hiyo ikaendana na ile speech yake na falsafa yake ya kwamba watu sasa ruksa kufanya biashara na mambo mengine. Kwa hiyo vikao vimekaa, lakini kimsingi neno ruksa lilitumia siku ya kwanza alipokuwa mkali sana na wale ambao walifanya fujo na kuvamia mabucha ya nyama ya kitimoto.